Kija kwenye ligi yetu bwana, Simba pia alicheza, lakini Simba kucheza kuondoka na matokeo sare kwa maana ya 1-1. Wengi walikuja na kulalamika kutofurahishwa na matokeo ambayo Simba sasa hivi wamekuwa wakiyapata, hasa hasa hapo jana pia wametoa suluhu nyuma wametoka kuchapikwa na Azam. Ni kama vile Simba sasa hivi haipo sawa. Nafikiri shida ya Simba ipo wapi na wana michezo migumu sana huko mbele?
Unajua Simba, shida ya Simba mimi kuna kipindi cha nyuma kidogo niliwahi kusema kwamba mi shida ya Simba naijua.
Nini?
Na kwa maslahi ya Simba nikaona sio vizuri au si vyema kuianika kwenye social media. Kwa sababu si kila kitu ni public interest. Kuna vitu ili uweze kuvisolve inatakiwa ile majadiliano ya ndani kwa ndani. Lakini pamoja na hivyo hakuna mtu alo consider kuniuliza wala nini. Lakini mimi nikawa nimeachana nalo. Sasa baadaye Simba, yani hichi ambacho kinaendelea kutokea ni kitu ambacho mimi naiki expect.
Unakielewa?
Yani niliamini tuna hata kipindi wanamchukua, wakafuatilia interview zangu za nyuma, nilisema kipindi wanamchukua tu coach. Simhukumu eti kwa sababu katoa sare na Mtibwa, watu wanielewe.
Sawa.
Lakini tu nilisema kwamba huyu Steve Barker pia bado si, yani sio Steve Barker, maana nikisema Steve Barker maana na point kocha, na nikasema mabadiliko ya kocha haijalishi atakuja kocha gani, sio solution ya Simba kuanza kufanya vizuri. Nilizungumza kubadilisha kocha katika kipindi hiki si solution ya kuweza kuifanya timu ifanye vizuri. Niliwahi kuzungumza na sitegemei kwamba eti Simba itakuja itaturn tu na kuanza kupata matokeo mazuri immediately na nini na nini, hapana. Lakini Simba mimi naifananisha na mgonjwa ambaye anaumwa sana. Mimi Simba naifananisha na mgonjwa ambaye anaumwa sana, alafu huyo mgonjwa amezungukwa na ndugu upande wa baba, ndugu upande wa mama, pamoja na madaktari. Kwa hiyo kinachotokea nini? Ndugu upande wa baba wanaamini wanachoamini kuhusu mgonjwa wanachoumwa, ndugu upande wa mama the same, alafu madokta ambao ndo wataalamu wao wanaangalia solution ya kumtibia au wana diagnose huyu mtu anaumwa nini, anasumbuliwa nini ili waweze kumtibu, lakini wanapata harassment kutoka kwa ndugu wanaomzunguka. Ndo Simba situation yake naoifananisha kwamba dokta anasema, bwana huyu anasumbuliwa na kitu fulani, itabidi tumfanyie hichi na hichi. Ndugu upande wa baba, huyu hicho kisiwekwe hicho bana, hapa inabidi huyu haumwi hicho, si tunamjua ndugu yetu huyu anaumwa hichi. Alafu ndugu upande wa mama, haumwi hicho, we, si tunamjua huyo binti nani nani huyo, anaumwa hichi. Kwa hiyo kinachotokea nini? Wale madokta ambao wao ndo wataalamu wanashindwa kujua wamtibu vipi, kwa sababu hata kama watataka kujua tatizo liko wapi, wakijaribu kulisolve kunakuwa kuna mvutano kati ya ndugu wa baba na ndugu wa mama, na kuwatoa nje huwezi. Unanielewa?
Ndio.
Nimetolea tu mfano huo kwa sababu ukienda hospitali hakuna hospitali itaruhusu ndugu waje kuingia ndani wakati nini anacho. Lakini sasa ndio tunachukulia kwenye rare situations, matukio ambayo yanapatikana kwa uhaba sana, ndio kama hivyo kwamba ndio unaifananisha na Simba kwamba Simba miluzi ipo mingi.
Simba.
Ehe, yani miluzi ipo, hakuna ule utulivu wa moja kwa moja kwenye kufanya maamuzi. Lazima kutakuwa kuna mivutano mivutano ya hapa na pale ambayo inaenda kuaffect mgonjwa mwenyewe ambaye ndo Simba Sports Club. Sawa?
Mm.
Sasa hilo ni jambo moja, lakini jambo la pili, binafsi nakumbuka niliwahi kuzungumzia sajili ambazo zinahusishwa na Simba ikiwemo Ndongani Samba, ikiwemo Libasse Gueye ambaye tayari ameshatambulishwa. Alafu na mimi pia nishai kuzungumzia kuhusu Nickson Kibabage. Nimekuwa na kawaida ya kuseme kama kuelezea vitu ambavyo Vinawanyima. Na unajua nasemaga kitu kimoja, mimi naelezea kwamba vitu vinavyowanyima wachezaji hawa nafasi ya kucheza kwenye top club kama Simba Sports Club.
Okay.
Na huwa nazungumza, kuna maneno nasema wachezaji wa design hii ni wazuri, lakini kulingana na, unajua watu wanashindwa kuelewa, wachezaji wazuri wanaletwa kila msimu, ila sasa issue inakuja, au wachezaji wazuri ndo wataenda kusolve hayo matatizo. Simba ina tatizo gani? Yaani kwanza inatakiwa iangalie Simba ina tatizo gani
Sio kwa wachezaji.
Kwenye kuendea wachezaji hapo, kwamba Simba si ina mapungufu ya kiufundi, labda Simba haipati magoli na brush sasa fast fast ili uelewe, labda Simba haipati magoli au labda Simba inafungwa magoli ya aina fulani au labda nini na nini. Sasa ukishajua hilo tatizo, unatakiwa pia ujue kwa nini linatokea. Ukishajua kwa nini linatokea, labda linasababishwa na issue hii na hii na hii, unatakiwa unavyoingia kwenye dirisha la usajili unaenda kuchukua wachezaji ambao watakwenda kulifanya lile tatizo lisiwepo. Sio kwenda kuchukua tu mchezaji mzuri. Kuchukua mchezaji mzuri lakini mwenye sifa fulani ambazo hizo sifa ndo zitaondosha lile tatizo. Sasa nikawa nasema miongoni mwa sifa ambayo Simba wako nayo kwenye kikosi chao ni kurundikana katika wachezaji wa aina moja, ikiwemo wachezaji wanaopenda kucheza baina ya mistari, wachezaji wanaopenda kukaa na mpira, kukokota mpira, kwenda mbele. Yani sio wachezaji ambao wanaamini kwenye space, wanaamini nipe mpira ni mface defender twende mbele. Sasa ukishakuwa na wachezaji wengi wa aina hiyo, character hiyo, ngumu kutengeneza nafasi, ngumu kutengeneza nafasi. Unatakiwa uwe na wachezaji wa aina fulani. Nikazungumza wachezaji wengine wanakuwa wanafanya movement, hata kama ni winga ni nani, anafanya movement kama za striker, movement tunasema nyuma safu ya ulinzi, wengine wanaita blind side, ili uweze kupokea pasi. Na nikatoa mifano, lakini labda nikupe mfano hai, bao ambao lilifunga Yanga katika mchezo dhidi ya Singida kwenye nusu fainali ya Mapinduzi, kuna movement alifanya Max Nzengeli akapigiwa pasi na Pacome. Zile ndio zinaitwa movement au mikimbio nyuma ya safu ya ulinzi. Umeelewa? Mlinzi akizubaa tu mtu anatoka huko alipotoka tayari anapenyezewa mpira nyuma ya safu ya ulinzi. Akishapokea pale ni direct analiface goli. Sio yule Nzengeli aombee kule nyuma kwa Pacome alafu aanze kudribble kwenda mbele. Ndio wachezaji ambao Simba wanawasajili kwamba nipe mpira na uchukua chini. Na katika maneno yangu niliyozungumza mimi sikuongopa. Angalau wachezaji wote wanacheza pale Simba, wote wanacheza hivyo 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 tu kwamba anatokea chini, anapokea mpira chini kwenye build up, twende mbele, anapiga pasi hapo, hafungui.
Hivyo hivyo
Anasogea mbele kidogo, anatakiwa apewe tena, aanze kuface ma defender wafinye, aeke nini nini. Dakika za mwisho labda kuingia ndani ya box na kwa mtihani apige shuti la mbali, ndo yani magoli ya hivyo. Sasa nikasema wanatakiwa kuwe kuna machaguzi ya kiufundi. Unakumbuka nilizungumza hilo? Yaani machaguzi ya kiufundi maana yake nini? Usiwe tu na spana tu, no. Utakuwa uwe na nyundo, uwe na pliers, uwe na star, uwe na nini. Yaani kwamba kuna sehemu, sio kila sehemu utafungua tu na pliers. Kuna sehemu zingine utahitajika star, kuna sehemu nyingine itahitajika spana. Sasa ukiwa na spana peke yake utafungua vipi? Mwisho wa siku wewe sasa kwa nini ni mwanzo nilizungumzia mambo ya ndugu, sijui Simba naifananisha na ndugu, kwa nini?
Ni kwa nini hiyo?
Kwa sababu mimi huyu huyu kipindi cha nyuma, kwa sababu mimi of course kipindi cha nyuma sana video zangu hazikuwa ziko popular. Lakini mimi masuala ya kwanza ku criticize haya mambo usajili kulingana na mahitaji sijaanza leo, ila kipindi cha nyuma sana of course nilikuwa ndo sijapata ile popularity, watu hawanifahamu sana kwa ukubwa kama sasa hivi. Lakini iko hivi Tanzania ipo hivi, mashabiki wa Tanzania wako hivi, siwezi nikasema wote, of course naheshimu wale wachache ambao wanapenda kusikia ukosoaji wenye mlengo chanya, ukosoaji wenye mlengo chanya, na waheshimu sana, kwa sababu sisi ambao tunafanya hivi hatufanyi kwa nia mbaya. Umeelewa? Mimi nimejidedicate kwamba mimi Simba Sports Club ni kitu ambacho nakipenda. Sawa. Naumia sana kuona Simba inafanya vibaya, of course naumia, kwa sababu kuna mtu mwingine ukikosoa kwa mlengo chanya anakudharau, anaona ah, we nini we mshamba tu, unajua hivi na hivi, anakupa mtusi, si umeelewa? Lakini huyo ukimfuatilia yeye hana extra, ukitoa kuangalia mpira hana kitu kingine extra, kama labda useme labda baada ya hapo ataujiwa au atafanyaje au atakutana na watu mitaani watakuzodoa au nini hivi. Ameshawahi kujiuliza kama yeye anahisi kwamba mimi kumsifia mchezaji hata kama naona kabisa huyu mchezaji anaenda kuifanya timu inakuwa stagnant, kama niki criticize yeye anawaza kwamba mimi huwa najisikiaje Simba ikifanya vibaya. Simba inatoka kufungwa, of course akili yangu inakuwa bado haijasettle, media zinakuzunguka zinataka kusikia kutoka kwako, kwa nini Simba imefungwa. Imagine wewe upo ndani kwako, hata kama ukichukia upo wewe na mke wako huko, mkitoka hapo mnalala. Haya, mimi nikipita mitaani huko, wewe si ndio unaichambuaga Simba, wewe si ndio nini?
Wapi?
Umeelewa? Mtu mwingine ananiambia wewe unalipwa, wewe unaingia kwenye ajenda sio na nini. Mtu kama huyo sasa mimi namuona kama yani, sijui ni sitaki kumtem neno baya, lakini haelewi anachokizungumza. Hivi ningekuwa nataka pesa eh? Hivi kweli ni right choice ingekuwa ni Simba? Kama nataka pesa, I'm doing for the money. Right choice ingekuwa Simba? Kwa watu wanaofuatilia mpira wa Tanzania wanaelewa pesa ipo wapi. Kama unahitaji ku spread agenda negative au nini au nini, sehemu yenye pesa inajulikana. Sisi tumejiestablish tu. Mimi naweza nikasema naishi miongoni mwa maisha magumu sana kwa sababu ya usimamo wangu mimi. Nimekosa madili mimi kwa sababu naambiwa wewe unaongelea Simba.
Okay.
Zimekuja media zinanipangia mimi cha kufa kwamba wewe tutakulipa hivi, ila mimi hiyo sio value yangu. Sasa tunafanya kama kukusaidia, kwa sababu wewe kwanza mtu mwenyewe unaiongelea sana Simba. Of course sawa, kama mnafanya kama kunisaidia basi get out of here. Just, hey, come on man. Tokeni, tokeni. Acha niishi kimaskini tu.
Ndio.
Kwamba kwani kuna dhambi gani kusema kwamba eti kwa sababu wewe ni Simba? Kwa hiyo hiyo nakuelezea tu kwamba jinsi ambavyo mimi Simba kusimama nayo imenirudisha. Kwa hiyo mimi ninavyofanya hivi nafanya kwa ajili yangu mimi ili Simba ifanye vizuri, sio kwa ajili ya mashabiki tu peke yao. Kwa sababu hao mashabiki ukifanya kwa ajili yao, kama wakikukataa si unabidi uache. Lakini pia siwezi kuacha kwa sababu nafanya kwa ajili yangu mimi, siku nione Simba inafanya vizuri, ili ikifanya vizuri mimi napata kitu gani? Yani nakuwa niko comfortable kuhojiwa, umeelewa, na feel proud.
Sawa.
Lakini sasa eti wewe unalipwa, sasa nalipwa nini? Mimi naishi maisha magumu, mimi nina gari eh? Watu sana wananunua magari kwa kazi hii naofanya mimi
Wapo
na wanajulikana wanapata vipi pesa. Ningeenda ningekuwa nataka hivi, na imeshawahi kutokea opportunity ambayo siwezi kuitaja, lakini mimi nilitafutwa, sawa, nilitafutwa na baadhi ya mashabiki fulani, wakaniambia kwamba bwana, sisi tunakupeleka kwa fulani, mwanangu wewe kipaji chako hivi na hivi na hivi na hivi. Yani kuna maneno maneno ananiambia, bwana unajua kuna mchongo hivi na hivi na hivi. Nikamwambia mwanangu, kama ndo hiyo, kama ndo mchongo wenyewe ndo huo kwamba ni uwe Simba, no, haiwezekani. Si umeelewa? Yeah, kwa hiyo lakini huku mimi sijawahi. Kwa hiyo mimi nafanya, sifanyi eti kwa sababu ya pesa, no. Nafanya kwa sababu nataka kuiona Simba inafanya vizuri. Sasa mtu akiwa anahisi kwamba labda kusifia kila kitu ni ndo correct path, anazingua. Mwingine akwambia sasa wewe kwa nini usitaje mazuri? Mbona nikitaja mazuri uniambii kwa nini usitaje mabaya? Au ndo wabongo bwana. Ukitaja mazuri hataki kusikia mabaya. Ukitaja bwana weakness hizi na hizi na hizi zinamnyima nafasi ya ana ubora wake, utaje ubora. Sasa hapo utamsaidia vipi? Mwisho wa siku huyo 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 huyo, mwisho wa msimu sasa yule mchezaji kacheza chini, huyo tumerogwa, sio hivi na hivi na hivi. Kwa sababu gani? Kwa sababu tayari psychologically aliaminishwa yule mchezaji ni bora. Yaani vyombo vya habari 100 vinaimba kwamba huyu mchezaji bora, huyu mchezaji bora, huyu mchezaji bora. Sawa, mchezaji bora, mchezaji bora, vyombo vya habari 100 vinaimba. Sasa psychologically shabiki anaingia nayo ile kwamba huyu ana mapungufu, huyu nini, huyu Messi, huyu nani nani nani. Mwisho wa msimu Tatizo ni yule mchezaji, lakini hawalioni kwa sababu wao tayari psychologically wanaamini yule alikuwa bora. Hapa tatizo litakuwa labda viongozi, hapa tatizo labda litakuwa sijui uwanja, hapa tatizo litakuwa wachezaji wanarogwa na Yanga, hapa tatizo sijui litakuwa nini nini nini, na ndio changamoto ya jamii yetu. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi narudia tena, Simba Sports Club, Kuna mambo mengi ambayo yanabidi yabadilike, lakini tatizo kubwa au tatizo lenyewe ambalo ndo linaitafuna klabu, mimi siwezi kuliweka public, lakini 100% nalijua wallahi billahi, lakini siwezi kulisema.
Simba. Kwa nini sasa?
Basi tu unajua wewe hujui mambo, hujui maisha yetu ya Tanzania, Hujui jamii yetu ya Kitanzania, hujui maisha yetu ya Kitanzania, especially watu kama sisi ambao tunaonekana onekana kwenye vyombo vya habari, tuna nini, yani sijui nikuelezeje, lakini tu kuna vitu ambavyo huwezi kuvizungumza, lakini muda unavyozidi kwenda,
Jamii. Zidi kwenda,
nikiona mambo hayabadiliki, of course nitazungumza, kwa sababu ukizungumza hata kama wewe litakukuta jambo baya, lakini umejitoa kwa ajili ya watu wengine wapate furaha.
Umezungumza.
Si umeelewa?
Ndio.
Siku zote mtu anayesimama upande wa haki reward yake ni kukumbukwa tu na jamii, Lakini huwezi kuthaminiwa.
Basi. Ah, ndio ilivyo.
Unaweza ukafa, unaweza ukaumwa, unaweza ukapitia mambo kibao, lakini unaweza ukabaki. Ndio tunazungumza sawa kina Lumumba kina nani, kwamba historically wewe utabaki, utaimba, utanina hiyo na kwenye football hivyo hivyo, kwenye jamii yetu kuna vitu ukivizungumza inaweza ikakuletea shida, changamoto, ukatengwa, ukaonekana wewe hufai, ukaonekana nini na nini na nini, umenielewa?
Sawa.
Lakini the more tunavyozidi kuingia, ipo siku nitakuja kusema tu kwamba bana, tatizo ni hili na hili na hili, na watu wasinielewe vibaya. Tatizo sio uongozi wa Simba,
Ah, hilo litoe maana
ila kwenye huo yani niseme tatizo, nikisema tatizo yani sijui hata nizungumziaje, Yani sijui niweke hivi, yani kwamba
Weke vipi hiyo? Iweke kama inavyokuja.
Yani kwenye tuseme kama kwenye uongozi pale, tatizo sio uongozi wa Simba kwamba eti haufanyi kazi vizuri au uwajibiki au nini, no, ila ndani ya structure ya kiuongozi pale kuna kitu kadogo tu ambako kanatakiwa kaongezwe, sio kaboreshwe, kaongezwe akapo.
Sio kupunguza labda hata baadhi ya
Kuna kitu kiongezwe basi.
Viongozi wanafanya kazi yao.
Kabisa. Yani wanaumia kwamba timu sasa tufanye, tunalaumiwa tu kwa sababu hawawezi kurelax. Timu inalaumiwa kila muda, timu ikifungwa wanalaumiwa nini nini, hawezi kurelax, ila kuna kitu wamesahau kukiongeza wao wenyewe, basi hicho tu.
wao wenyewe Ndio wanafanya Simba sasa hivi.
Hicho tu. Kwa hiyo hicho akiongeza, basi jambo linakuwa limeshakamilika.
Hiyo rekodi imewapa kwa ufupi.
Hiyo ni kwa ufupi. Lakini hiyo hicho cha kuongeza sio kwamba eti ni jambo kadogo sana. Kina mambo mengi, yani kwa kifupi ni mambo mengi, lakini iko hivyo bro, Yani iko hivyo, wachukue hiyo, iko hivyo.
Wachukue kwanza hiyo. Sasa.